Rais wetu wa TLS ndugu yetu Boniface, nadhani anapenda nimalizie ile la pili. Lakini Mheshimiwa Jaji mstaafu ambaye pia ni mwalimu wangu kwenye maeneo mbalimbali, Profesa Rweyemamu mzee wangu, lakini Daktari Rugemeleza, nitambue pia wale viongozi wote waliotoa mada, lakini mzee wangu Baba Askofu ambaye nimekutana naye mara nyingi maeneo tofauti tofauti, nitambue pia kuwepo kwa Sheikh Ponda na viongozi wengine wote kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo lazima muitikie kwa sababu ya section 4. Kwa sababu ya section 4. Vingine swala la usalama, swala la amani hamlitaki, na kama hamlitaki mtakuwa mnaingia kwenye kundi lile lingine la sisi watu ambao tunashughulika na section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act kufuatilia. Narudia tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana kwa kushiriki kwenye kongamano hili. Nimshukuru sana Rais Boniface Mwabukusi kwa hotuba yake nzuri ambayo nilikuwa naifuatilia mstari kwa mstari. Mtizamo wa rais wa TLS ni wa kuiangalia nchi kuliko kuangalia makundi tofauti tofauti kwa nafasi tofauti. Hotuba yake ilikuwa ni sehemu ya kutafuta suluhu la kisheria au njia nyingine yoyote juu ya jambo ambalo limeonekana linatoa taharuki katika nchi yetu. Sisi jeshi la polisi nchini, kwanza msifikiri kwamba tunapokuta mtu amepotea au haonekani, anatafutwa, labda tunakuwa na raha au tunafurahia hali ile. Jukumu letu kubwa la msingi la kikatiba, lakini na sheria ambayo inatuongoza katika taasisi yetu, kwanza ni kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa na amani, yanakuwa na usalama. Na amani na usalama inajumuisha mambo yote ambayo mmeyazungumza, ambayo sitaki kuyavunja vunja na kuwapotezea muda. Lazima kuwepo na amani. Tusisikie watu wanashout, tusisikie watu wanalalamika, tusisikie watu wanaibiwa, tusisikie watu wanajeruhiwa, tusisikie watu wanaporwa, tusisikie watu wanakufa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tumepewa na katiba lakini na sheria katika nchi hii. Kwa hiyo likitokea tatizo, tunarudi kwenye kipengele cha pili cha sheria ile ile ambayo moja ya mshiriki alikuwa anauliza, haamini kama sheria ya jeshi la polisi ina sehemu ambayo ina address kutekeleza au kusimamia yale mambo ambayo alieleza yeye. Likitokea tatizo, jukumu letu la pili linaongezeka. Wakati wa maintain peace, order au tranquility, ikitokea sasa mambo hayo hayakutekelezeka, ni jukumu letu kufanya uchunguzi, kujua sababu za msingi za kisheria, sababu za msingi za kisheria ambazo zimesababisha tatizo lile, lakini kuwatafuta watuhumiwa ukiwa na ushahidi, sio wa kuungaunga, kuwapata watuhumiwa halisi kwa haki na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka kuchambua tulichokichunguza, na wao wakiona inafaa kwa kadri ya ushahidi uliopatikana wa kumuunganisha mtuhumiwa na ile kosa, kuwafikisha mahakamani. Sasa kazi hizi mara kadhaa nyewe wanazuoni mmetusisitiza tufanye kazi kwa weledi, professionalism based on the point of law. Sasa yakitokea mambo makubwa technical, labda mhalifu amefanya preparations, notorious criminal, kwenye mashauri yoyote ikiwemo aina ya mashauri ambayo nyie mnayasema, lazima tufanye uchunguzi wa haraka kama mnavyosema, lakini wakati huo huo mzingatie aina ya kosa lilivyo, ni kubwa au dogo, na wakati huo tukizingatia misingi ya haki. Polisi ambayo ni professional hawezi kukurupushwa na upepo. Tungetaka kuwaridhisha kama hivi mnavyosema, X bado, Y bado, Z bado, tungekuwa tumeshakamata watu wowote tu na kutoa majibu kwamba wanne walishakamatwa, wako mahakamani, kesi inaendelea. Sisi sio polisi wa namna hiyo kwa sasa hivi. Hatutaki kufabricate case, hatutaki kufabricate evidence, na hatutaki kuburuzwa na taasisi yoyote kukiuka misingi ya kisheria, lakini tutaendelea kuzingatia haki za watu wanaotafutwa, watafutwe haraka, wapatikane, ili tutoe majibu kama Mheshimiwa Rais ambavyo tayari jambo hili alishaliaddress na vyombo vingine, mamlaka zingine za kisheria ambavyo tayari zimekwisha address. Kwa hiyo issue ya professionalism ni muhimu sana kwa baadhi ya mashauri, tofauti na jinsi ambavyo watu wanataka iwe. Tulishatoka kule ambako tulikuwa, na mara kadhaa mmetukumbusha hamtaki kesi ziwe fabricated, hamtaki evidence iwe fabricated. Kwa hiyo mashauri haya yanashughulikiwa kwa uzito mkubwa, tofauti na watu wanavyofikiria. Ushauri wangu, miongoni mwa makosa makubwa yanayofanyika ni yale ambayo nimeeleza kwenye mahojiano pale. Presumptions of powers that belong not to us. Watu kuassume power ambazo sio zao. Tena wanazuoni wa taaluma ya sheria baadhi wanajifanya Legislative body, wanajifanya ni bunge, wanazitunga sheria, wanaelewa kabisa kama mmevyo address hapa, baadhi ya international conventions na treaty hazijaingia kwetu, lakini wanataka kuzitumia kwamba lazima sheria hii ifanye kazi, sheria hii ifanye kazi, sheria hii ifanye kazi, wakati wanajua sheria hiyo bado hatujairidhia. Itaoperate namna gani? Na anasimama kwenye public na address. Maana tumesema tumekutana kwenye kongamano kutoa maoni, lakini baadhi ya wanazuoni wakati mashauri yanachunguzwa wanajua wanaziharibu kesi na wanatengeneza fear kwa witnesses, wanaanza kuzijadili na kuzieleza kesi kwenye mtandao, kwenye social media. Mashauri yako ofisi ya mashtaka, mashauri yako mahakamani, kesi inaisha kwenye social media. Tutapata justice vipi? Defense counselors wakija na yale yaliyojadiliwa kule kwenye mitandao na kuharibu mashauri, na baadhi ya wanaojadili ni mashahidi. Sasa lazima tujenge tabia pia ya kutokubaliana na mambo haya, na ikibidi tukemee badala ya kushabikia. Na kwa kufanya hivyo hatumaanishi kwamba tunavunja baadhi ya articles ambazo ziko kwenye constitution za freedom of opinion and expressions. Watu kama ni wanataaluma waende kujadili jambo kwa mipaka yake, japokuwa wanaenjoy zile rights zao za arguments au comments au opinions, huku wakizingatia kwamba mamlaka zingine za kisheria zinafanya kazi ya jambo lile ili haki mwisho iweze kufikiwa kwa kadri inavyotakiwa kisheria. Tunafanyaje tunapopata mashauri ya namna hii? Maana kuna watu wanasema hatupelelezi, hatuoni matokeo. Watu wamekaa wamerelax, watakuwa ni sehemu ya syndicate. Ndugu washiriki wa kongamano hili, moja ya kanuni ya kiutendaji ya jeshi la polisi, taarifa yote ikifika kwenye jeshi la polisi lazima ipokelewe, iko subject to inquiry. Kwa hiyo mashauri kama haya yakifika kwenye uchunguzi, cha kwanza pia tunaiangalia history ya mtu ambaye anadaiwa kwa mfano kupotea au kutekwa. Anafanya shughuli gani? Anakaa wapi? Kwa nini hii taarifa inakuja? Shughuli zake ni nini? Afya yake ikoje? Kwa sababu tumekutana na cases mbalimbali tofauti tofauti na majibu tofauti. Mahusiano yake katika jamii ni nini? Kwa nini hili jambo litokee? Kwenye community kuna kitu gani? Tabia zake mbele ya jamii zikoje? Reputation, people's opinion upon that particular person, kuna nini? Maana usipokuwa makini katika investigation, wakati wewe unafikiria mambo makubwa, ninazo kesi hizi nimezozitaja 37, unakutana na jambo tofauti. Unakuta ni mwanachama wa chama X au Y au Z, na community imesha draw conclusion kwamba huyu mtu amedisappear kwa sababu ya mambo 1, 2, 3, 4, 5, lakini unakuta kwenye community watu wana mambo tofauti na unakuja kureveal vitu tofauti. Ndio maana nimesema zipo sababu mbalimbali, na nikawa natahadharisha watu wa prejudice kabla investigation hazijawa conducted. Wote mnakumbuka kwa baadhi ya cases hizi ni unreported cases. Naomba radhi pia kwa kumention watu hawa. Baadhi yao wameshakuwa marehemu, wamekufa vifo ambavyo vinatambulika. Mnazo kumbukumbu za watu walikuwa wanaitwa kina Papa Msofe. Walidisappear for more than 6 years hapa, na family ikaja juu kwamba these people have been arrested by the police officers because they used to be arrested.
Hawa wamekamatwa kwa sababu walishakamatwa mara kadhaa kwa issue za criminality, za kudhulumu, kesi za kijinai, wakawa convicted, wakatoka kwa appeal, wakafanya nini, na baadaye pressure ikatoka kwenye community. Ndio maana tunafanya investigation kwamba if that being the case, sisi tunadhulumiwa huku anapatikana hatia, akiapili, appeal inakuwa allowed, kwa hiyo ana enjoy zile nini, community ikawa aggrieved kwa sababu amekuwa akikamatwa kamatwa, akatoka na family na relatives wakaassume kwamba lazima amekamatwa na polisi, na pressure ikawa kwamba polisi lazima tumtoe. Zaidi ya miaka 6 Papa Msofe was nowhere to be seen. No communication to relatives, to friends na mtu yoyote. Lakini baada ya miaka 6 Papa Msofe akaonekana Dar es Salaam. Papa Msofe ambaye alishakufa lakini akaonekana, na baadaye akaja akafa kwa kufa sasa. Kwa hiyo nasisitiza sana la kuheshimu masuala ya kiuchunguzi na kutokwenda na masuala ya illusion, mambo ya kufikirika. Tunazo baadhi ya cases ambao za watu ambao wamedisappear ambazo ziko kwenye list ya watu 80 na ngapi ambao Mheshimiwa Rais wa TLS amezimention. Mimi nimepitia record ile. But the investigation is still at large. Investigation inaendelea, lakini tuna clues. Why this, why this, why this, why this? Lakini ni sehemu ya namba ya kwamba watu wanapotezwa Tanzania, watu wamepotezwa na law enforcement agencies. Lakini ukienda kwenye public, ukienda kwa witnesses baadhi, wakwambia huyu mtu kadhulumu. Na kama amedhulumu amejiofu kama kina Papa Msofe baadhi. Na hapa kesi zingine unreported cases. Mwaka 2023 mimi niko close sana na investigation. Napokea wakiwemo huyu mama ambaye ameapia hapa, nilimpokea mimi, nimemsikiliza. Zaidi ya watu 60, miongoni mwao wakiwemo watu ambao walidaiwa walipotea na hawajulikani walipo, walirudishwa Tanzania hapa kutoka South Africa, wakabadilisha na majina na wakaji switch off kwenye communication, na wamekuwepo kule kwa zaidi ya miaka 4, lakini most of them walikuwa ni criminals, Wachanika, Vingunguti, Kiwalani. Baadhi yao tuliwakamata tukapeleka mahakamani. Ule uhalifu wa makundi, labda nyie mnakaa Masaki na Mikocheni hamjui hivi visa hivi. Uhalifu wa makundi wa watu kupiga mapanga, uhalifu wa makundi wa kukupora simu ya 30,000 kwa kukupiga kisu, wanakuwa 5 au 7. Wakigundua kwenye kundi lile la watu 10, polisi umekamata watu 4 au 5 na umewafikisha kwenye vyombo vya sheria kupitia ofisi ya mashtaka mpaka mahakamani, wale wanajua wanatafutwa. Na sisi polisi hatuachi, kwa sababu kazi kubwa ya jeshi la polisi pamoja na mambo mengine ni prevention of crimes, kuzuia uhalifu. Kwa hiyo sisi kila siku, kwa sababu technically and tactically tunapiga hodi kwenye ile nyumba, tunajua hayupo, lakini tunakuja tunasema tunazo taarifa, yule mtoto ambaye kesi ziko mahakamani na wenzake amerudi, yupo. Wanatuambia hayupo. Kwa hiyo kama yuko huko, wakimpa message harudi, maeneo yenu yanaendelea kuwa salama, na ni moja ya jukumu letu kufanya, tuna prevent crime. Wale watu wazazi wao huku wakijua ni sehemu ya makundi ya kihalifu, wanakuja na kuambia mtoto wetu tunaambiwa alikamatwa na Inspector X na askari Y wakiwa na gari PT namba hiyo, kwa hiyo tumekuja kumfuata, tumeambiwa yuko kituo cha Oysterbay au cha Ng'ombe au wapi. Kwa hiyo scenario kama hizo tunazo. Kundi moja ukilikamata, nusu ya kundi likiwa halipo, linakuwa atilaji kwa sababu linajua liko kwenye chain ya watu kukamatwa, kuunganishwa mahakamani. Hiyo ni akili ya kawaida ya mhalifu ambayo haihitaji kukaa, lakini relatives, family members ambao wana experience ya kukamatwa kamatwa wanafanya assumption labda wako polisi. So wanapokuja tunawasikiliza, lakini matukio kama hayo kwenye category zingine, achana na kina soka, achana na kina nani ambao kila kesi ina namna yake. Na wanazuoni mnajua every case has got its own merit. Kila kesi ina mazingira yake. Kwa hiyo zipo factors mbalimbali ambazo zinasababishwa au zinasababisha watu kutoonekana, watu kupotea, lakini na wengine kutekwa sio na state agency kwa sababu mbalimbali ambazo nimejaribu kuzieleza haraka haraka. Tunayo kesi ya juzi juzi pale Tandika Magorofani, wote mnakumbuka. Mwanamke yule ametekwa yule na mtu ambaye ni bwana wake wa zamani, baada ya kusikia yuko na bwana mwingine zaidi ya siku 10 na ngapi hatumuoni. Na bahati mbaya alikuwa ni memba wa chama ambacho ni cha upinzani. Kwa hiyo kilicho circulate cha haraka ambacho ndicho nakionya, wakasema huyu atakuwa ametekwa kwa sababu ni memba wa chama X. Lakini baada ya kukamatwa yule mtu na kumhoji kwa kina, tumekuta amemkatakata na kutupa baadhi ya viungo kule Ununio. Wote mna kumbukumbu ya kesi hiyo. Na kabla ya kumaliza compilation ya kukusanya vile vielelezo, social media zikasema mwili wa Soka umepatikana Ununio ukiwa umeuawa, umekatwa. Jambo baya kabisa. Kama mna kumbukumbu, ndio maana nawasihi na kuwaomba tuheshimu mamlaka ambazo zimewekwa kisheria zifanye uchunguzi, lakini pia nawaomba kama kuna jambo, huu mfumo ambao ameutumia Mheshimiwa Rais baada ya kuchukua tafsiri sahihi ya TLS ni mzuri, lakini wazee wangu, Mheshimiwa mababa askofu, wawakilishi mbalimbali, jaji mstaafu, mwalimu wangu wa maeneo tofauti tofauti, ushauri wao ni muhimu sana, na tusijisahau na tukajidanganya. Tusijaribu kutesti vitu ambavyo hatujawahi kuviona katika nchi yetu. Hii nchi ni yetu. Kama kuna tatizo tulitafutie suluhisho. Kama kuna tatizo la kisheria litafutiwe ufumbuzi wake kwa kufuata misingi ya kisheria, ili baadhi ya mambo yakawe sawa sawa. Lakini no way unaweza kaendesha nchi hii kwa kutegemea kwamba watu wa London ndio waje wakufanyie kazi. Leo utaleta watu wa London, kesho utaleta watu wa Marekani, lakini labda kwa sababu sisi hatujaenda kutembea kule, wana mambo yao yamewashinda ya crime. London inaenda pale, crime ipo imewashinda, wao waje watuchunguzie sisi. Nenda Marekani, kuna mambo yanatokea pale yamewashinda, waje watuchunguzie sisi. Tujiamini. Nyie ni wanazuoni, ni wanataaluma, nyie ndio sehemu ya suluhisho la matatizo tunayokumbana nayo, wala tusitegemee watu wengine. Baada ya kusema hayo, na sikutaka nirudie kuchambua kila eneo ambalo limepitiwa na waliotoa maoni yao au waliofanya presentation hapa, niwashukuru sana. Namalizia kwa kusema jeshi la polisi hili ni lenu. Hakuna polisi aliyotoka nchi jirani kwa maana ya Uganda, Rwanda au Burundi. Jukumu lake ni kuwalinda nyie. Una jukumu la kutoa maoni, ushauri, liweje bora, lakini jitihada zinazofanywa na serikali hizi ni kubwa zaidi ya mnavyofikiria. Mheshimiwa Jaji anafahamu polisi wa kipindi kile walikuwaje, awamu ikaenda, na sasa hivi tukoje. Tumebadilika, tuna vifaa vya kiuchunguzi sasa hivi tunakwenda navyo, na ndio maana hatutaki kubambikiza kesi au mashauri kwenye mashauri ambayo Yanahitaji kutendewa masuala ya kihaki. Baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe.
Asante sana Kamanda Juma.